Yes, zingine. Ikoje? Mbona nyimbo za Diamond huyu mtu hajanitumia? Leo siweki nyimbo za kumsifu Bwana, wacha kwanza niweke wachana na hizo kwanza. Haiko sawa hiyo. Kupunguza mafuta tu. Asifiwe. Sura yake mtaratibu. Ya aibu. Hii ni mix bana.
Kwa nini inaendelea hapa? Ni ule pastor, si ndio?
Sila sio kali.
Kijana, unafanya nini hapa kijana?
Ah!
Kijana.
Habari yako?
Mzuri. Habari ya serikali, unaweza habari ya serikali kijana?
Ah, wewe.
Eh? Unafanya nini kijana?
Mimi ni pastor, ngoja kidogo nizime nyimbo.
Wewe ni pastor? Yaani serikali inatambua pastor?
Ni shida yako ni gani unanishika hivi? Unajua hii suti ni expensive wewe.
Ni makosa umeweka pikipiki hapa na una dance kwa barabara.
Mimi napunguza mafuta wewe.
Unapunguza mafuta hii.
Wewe hujui?
Unajua sheria gani unasema hivyo?
Napunguza mafuta sababu hiyo kupunguza mafuta sio makosa wewe. Umeona nikidansi sio makosa.
Tuende ndani, tuende ndani tumalize hayo maneno kwanza. Twende station.
Nimefanya makosa gani na mimi?
Umeweka pikipiki kwa njia. Eh? Na una dance kwa barabara.
Makosa iko wapi?
Kwanza hii pikipiki yako iko sawa?
Mimi pikipiki iko sawa nishi.
Uko na driving license?
Lazima niko nayo.
Na insurance?
Lazima niko nayo.
Mbona umepaki pikipiki kwa njia?
Kuna makosa mimi nilikuwa napunguza mafuta. Hebu niachilie.
Ulikuwa unapunguza mafuta. Unajua sheria ya Kenya inasemaje?
Sheria ya Kenya.
Eh?
Sheria ya Kenya inasema imempatia mwanaraia rights ya kufanya chochote nchi ya Kenya.
Kijana uko na kiburi na serikali, si ndio?
Una, mimi ni pastor wewe.
Wewe ni pastor na unasikia nyimbo za secular.
Kuna makosa gani?
Hii mambo yako utatambua huko mbele.
Lakini hii ilikuwa gospel wewe.
Hii mambo yako tunaenda huko kwa station huko useme hiyo mambo yako kwanza.
Hii ilikuwa gospel namna gani?
Hapana, twende.
Nimefanya makosa gani?
Twende station.
Wewe nimefanya makosa gani?
Twende station.
Sasa ni tutaenda station niwache pikipiki yangu.
Twende station. Haya, beba hizi vitu zako twende station.
Ah, nitabeba aje sasa mimi sina makosa.
Beba kwanza Bible. Kwanza hii ni Bible kweli?
Ni Bible wewe, wachana mambo yangu wewe.
Ai ai ai.
Wachana mambo yangu, wachana na mambo yangu.
Twende huko mbele. Twende huko mbele kwanza, twende station.
Si nitachukua, lazima nichukue pikipiki.
Twende station.
Siwezi wacha pikipiki hapa.
Ah ah, pikipiki. Ngoja kwanza nichukue kwanza kifunguo kwanza. Twende. Na kijana uko na kiburi?
Ngoja wewe. Si ngoja kidogo hata tuongee kidogo namna gani wewe?
Wewe unaizonga serikali?
Hasi kuonga ni.
Eh.
Unaelewa ile kukunywa kachai saa zingine.
Ah, hii bwana, unaweza nunua serikali?
Kunywa chai, kunywa chai, wacha mambo.
Wewe unaweza nunua serikali? Oh, umeweka hapo, si ndio?
Unajua ni rafiki yangu.
Unataka kuniuza, si ndio?
Unanikumbuka ile siku?
Unataka kuuza serikali?
Wewe rafiki yangu, wacha maneno.
Mambo ya rafiki na serikali haipatani. Eh?
Tusiende huko mbele, tuharibiane mambo.
Ah ah, twende tumalizane pale.
Kondoo unajua akisikia hii maneno itakuwa ni aibu.
Ah, mambo ya kondoo hiyo, mambo ya kondoo mtamalizana kanisani.
Ai, itakuwa na aibu. Kanisa yangu unajua.
Twende huko, twende kwa station, twende kwa station.
Sasa wacha nichukue pikipiki basi. Nimekupea kachai ni namna gani?
We, huwezi onga serikali bana. Eh?
Nikupe nini?
Huwezi onga serikali. Eh?
Nitakupa hii simu.
Ah, simu hapana. Twende tuanze tumalizane station pale.
Fanya hivi, nitaenda kukutolea pesa kwa M-Pesa. Namna gani wewe?
M-Pesa iko wapi?
Iko pale mbele.
Kimbia mbio, kimbia mbio, twende tutoe pesa.
Niende nitoe pesa nikuletee, si ndio?
Eh, tutoe pesa.
Ngoja kidogo. Nipe funguo.
Haya, kimbia. Unajua nyinyi ni wakora sana nyinyi mapikipiki.
Sisi si wakora vile. Mimi ni pastor tu yani. Unajua pikipiki?
Ama utaacha Biblia?
Hii pikipiki ni ya kudumia kondoo.
Usiwache Biblia basi.
Biblia hapana, unajua wezi siwezi kukuachia neno la Mungu.
Eh. Kimbia.
Wacha nikimbie nitoe pesa kwa M-Pesa. Yes.
Na kijana, kama uko na kiburi mingi sana,
Yes. Sina kiburi.